Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawasalimu wote katika jina takatifu la Yesu Kristo aliyetuokoa na aliyetuita kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ya kwamba siku ya leo ningetaka tuingie na tuyasome maandiko ya Mungu, kwa kuwa tuliitwa kwa ajili ya kondoo za Mungu, tuliitwa kwa ajili ya kanisa, na tukijua ya kwamba wakati tunaokaa na siku tunazokaa ni nyakati na ambazo ni nyakati za mwisho. Na wakati unapotazamia unakuta ya kwamba wakimbiaji wanapokaribia pale katika mwisho kumalizia, huwa wanajiongeza nguvu na wanakimbia kwa haraka. Pia unapoangalia katika michezo unaona ya kwamba dakika za mwisho mwisho kama mpira na zile zinginezo, watu huwa wanakimbia sana kwa kuwa muda ni mchache, kwa kuwa wakati wa kumalizia ni mchache. Hivyo hivyo wakati wetu nyakati hizi tunaona ya kwamba ni nyakati ambazo Yesu amekaribia. Letu ni kufanya nini? Ni kujua ya kwamba tumekaribia mwisho. Sasa ni wakati wa kujikasa ili tukamilike katika neno la Mungu. Ni wakati wa kujikasa ili tuwe tayari Yesu atakaporudi akute ya kwamba sisi tu tayari aende na sisi. Hivyo ni vizuri sana kujua na kwamba na kuelewa ya kwamba vile ambavyo tunastahili kukaa wakati huu na nyakati hizi ambazo ni nyakati za mwisho. Na ndivyo siku ya leo nimekuja ili tugawanye na wewe neno la Mungu, ili ujue ya kwamba vile ambavyo inavyostahili tuishi na tukae kama watu na ambao wanaomngojea Mwokozi Bwana Yesu Kristo kwa hamu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Na ningetaka tuingie katika neno la Mungu, na neno la siku ya leo ni neno zuri kwa sababu ni kuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa hai kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Kwa sababu ya nini? Yesu alikuja ili tuwe hai. Kwa hivyo ni vizuri sana ili ukajue kuwa hai ni kusema nini, kwa maana anakujia watu walio hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo ningetaka tuingie katika neno la Mungu katika kitabu cha Wakolosai 2 kuanzia mstari wa 12. Hebu na tusikie vile neno la Mungu linavyosema. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyefufua katika wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo neno limeanza kutuambia ya kwamba mkazikwa pamoja na yeye katika ubatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye na kuziamini nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni kusemaje? Ya kwamba tulikuwa wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu hakuwa amekuja, tulikuwa tumekufa, lakini wakati alipokuja hapa duniani akafa msalabani na akafufuka, hivyo nasi alitufufua. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu tulizikwa pamoja na yeye katika ubatizo na tukafufuliwa pamoja na yeye, kwa hivyo tukawa hai tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ili hali tunaonekana tuko hai, bali tulikuwa tumekufa, na wakati wa leo tuko hai kwa sababu tulikufa pamoja na Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu wetu. Neno linaendelea kutuambiaje katika Wakolosai 3 kuanzia 1? Hebu tusikie vile neno linavyoendelea kutuambia. Basi mkiwa mlifufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo neno linavyotunenea ya kwamba kama tulifufuliwa pamoja na Yesu Kristo, tuyatafute yaliyo mbinguni, tuyafikiri yaliyo mahali aliko, kwa maana Yesu alienda mbinguni. Hivyo ni kusema aje? Yeyote aliye hai hatafuti yaliyo ya nchi, hatafuti yaliyo ya nchi, hafikiri yaliyo ya nchi. Nyakati hizi za mwisho ni wakati ambapo tunavyostahili kujua ya kwamba tunastahili kuyatafuta yaliyo mahali Kristo aliko. Kwa sababu ya nini? Kama tulifufuliwa pamoja na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo ndugu yangu, dada yangu, ulipokuwa umekufa kwa ajili ya dhambi, na wakati Yesu Kristo alipokuja akakufufua, neno limetuambia ya kwamba katika Wakolosai 3 kuanzia 1, yafikirini yaliyo juu mbinguni, muyatafute yaliyo juu mbinguni, kwa maana Kristo aliko mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ni kusema ya kwamba nyakati hizi tunazokaa, hizi nyakati za mwisho, ni vyema tukajua ya kwamba duniani kuna mambo mengi yamekuja.
Duniani kuna vitu nyingi zimeletwa, lakini neno limetuambia ya kwamba tufikirie yaliyo mbinguni na tuyatafute yaliyo mbinguni. Ni kwa sababu ya nini? Hebu tuendelee na neno la Mungu ili tusikie vile Mungu anavyotunenea. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. 3. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefishwa pamoja na Kristo katika Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya nini? Mlikufa na uhai wenu umefishwa mahali Mungu aliko. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni kusemaje? Ni vyema tukajua ya kwamba uhai wetu tulipofufuliwa pamoja na Kristo, alienda na uhai wetu na akaufisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na uhai wetu utatolewa nini? Hebu tusikie vile ambavyo neno linavyoendelea kutuambia. Kwa maana mulikufa na uhai wenu umefishwa pamoja na Kristo. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja na yeye katika utukufu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni kusema ya kwamba neno limetuambia ya kwamba kama tulifufuliwa pamoja na Kristo, tuyatafute yaliyo mbinguni, siyo yaliyo katika nchi. Kwa sababu ya nini? Tulikufa na uhai wenyu Yesu aliufisha katika Mungu, na utafunuliwa nini? Wakati Yesu Kristo atakapofunuliwa, hapo ndipo uhai wetu naye utafunuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kusemaje? Tunapokuwa katika hii dunia na tunapotafuta yaliyo ya dunia, tunapoafikia yaliyo dunia, inaonyesha ya kwamba sisi bado hatujakuwa uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wale ambao Mungu amewafanya kuwa hai kwa njia ya ubatizo, mambo yao na matendo yao hawafikiri yaliyo ya dunia, wanafikiria yaliyo ya mahali Yesu Kristo aliko, wanatafuta yaliyo mahali Yesu Kristo aliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotunenea katika jina takatifu la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kusemaje? Ni lazima tuelewe ya kwamba sisi tuko hai. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi bado hatujakufa, kwa sababu ndugu yangu na dada yangu, chochote ambacho Yesu Kristo atakuta ya kwamba kimekufa, hicho hataenda na yeye. Na ni kuelewa na kujua ya kwamba wakati tulipokuwa tumekufa kwa ajili ya dhambi, hatukuwa tumekuwa watoto wa Mungu kamili, lakini wakati tulipozikwa pamoja na Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo, tuko uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunastahili kuyatafuta yaliyo mbinguni, siyo yaliyo katika duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana kunao mambo na kunao matendo yaliyo duniani, na nikisema ya kwamba kuna mambo na matendo yaliyo duniani, na neno limetuambia siyo yaliyo duniani, tutakuja kusoma ili tujue ya kwamba wale ambao wako uhai lakini wamekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba kuna watu wengi duniani, Bwana Yesu apewe sifa, wako uhai lakini bado wamekufa. Na ndivyo neno limetuambia ya kwamba kama tulifufuka pamoja na Yesu Kristo, tuyatafute yaliyo mbinguni, sio yaliyo katika duniani. Na tutakuja kuona yaliyo katika duniani imefanya watu wengi wakufe, imefanya watu wengi wasijuane na Yesu Kristo. Hayo mambo tutayaona na tutayatafuta na tutasoma kitabu katika kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza 2 kuanzia 15. Hebu tusikie ni wagani neno linatuambia katika Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza 2 kuanzia 15. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 kuanzia 15. Hebu tusikie vile neno linavyotuambia. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilicho duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima huu, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo neno linavyotunenea. Maana katika Wakolosai tumesoma neno limetuambia ya kwamba tutafute yaliyo ya mbinguni, tufikiri yaliyo mbinguni, kwa kuwa ya duniani, ndugu yangu na dada yangu. Na tumeona ya kwamba neno limetuambia ya kwamba Tuko hai kwa sababu ya kutafuta yaliyo mbinguni, ya kufikiri yaliyo mbinguni, lakini tumeona ya kwamba kuna yaliyo ya duniani imefanya watu wengi wawe wamekufa kwa sababu ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vizuri kusema tuwe hai kwa sababu ya mbinguni, na tumeona neno limetuambia katika waraka wa Yohana 2 kuanzia 15, tumeona ya kwamba kuna mambo yaliyo ya duniani ambayo tukiyatafuta sisi sio wampenda Mungu. Na neno limetuambia katika waraka wa Yohana 2 kuanzia 15, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake, maana kila kilicho duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima huu. Bwana Yesu apewe sifa. Tamaa ya mwili, huwezi kuwa na tamaa ya mwili na uwe na uweza wa kutafuta yaliyo mbinguni. Huwezi kuwa na tamaa ya mwili na uwe na uweza wa kufikiri yaliyo mbinguni, maana tumeona ya kwamba walio katika tamaa ya mwili bado hawajafufuliwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo unaona ya kwamba tuko uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona ya kwamba nimeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajuana na Kristo lakini bado nimekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya nini? Matendo ninayotenda inaonekana ya kwamba mimi niko na tamaa ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Na kusema niko na tamaa ya mwili, hivyo ni kusema aji mimi nimependa dunia kuliko Mungu, kwa maana tamaa nilizo nazo ni tamaa za duniani. Na tumeona katika Wakolosai waliofufuliwa pamoja na Kristo, wewe hawako katika tamaa ya dunia, bali mambo yao na matendo yao wanafikiri yaliyo ya mbinguni, wanatafuta yaliyo mbinguni, kwa maana wanajua ya kwamba tulikufa na tukafufuliwa pamoja na Kristo, na tumejua ya kwamba uhai wetu uko na Yesu Kristo mahali aliko, na atafunua uhai wetu wakati ambapo atakapofunuliwa. Ndugu zangu na dada zangu, hivi ni kujua ya kwamba hizi nyakati za mwisho ni wakati wa kukesha, ni wakati wa kuomba, ili matendo yetu na njia zetu ziwe uhai kwa sababu ya Kristo. Kwa maana wakati ambapo Yesu alipokufa msalabani, alituhuisha pamoja na yeye, alihuisha mioyo yetu, alihuisha miili yetu, ili njia zetu na matendo yetu tusitafute yaliyo ya dunia, bali tutafute yaliyo ya mbinguni. Hivyo ni kusema ya kwamba yaliyo ya duniani tumejua, kwa maana wakati ambapo unapotafuta ya dunia, nimeona ya kwamba wengi wamekuwa katika tamaa za mwili, wengi wamekuwa katika tamaa za macho, wengi wamekuwa katika kiburi cha uzima huu, na tumeona hizo zote zimefanya wengi wakufe. Bado wako hai, lakini tunaona wakitembea, lakini wamekufa kwa sababu ya nini? Ya matendo wanaofanya ya kuwa na tamaa za mwili, wajia zinazoendea za tamaa ya macho, na matendo wanaofanya ya kiburi cha uzima huu. Kiburi cha uzima huu huwezi ukaendelea nacho uwe uhai kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Tamaa ya mwili huwezi ukatembea hizi nyakati uwe umehuishwa katika ufalme wa mbinguni. Huwezi kuwa katika jina la Yesu Kristo. Ni vyema ukajua ya kwamba wale wote watakao kuwa wako uhai lakini kiroho wamekufa, hao wote hawataenda na Yesu Kristo, kwa maana kile kimefanya wawe wamekufa ni tamaa ya mwili, ni tamaa ya macho, ni kiburi cha uzima huu. Huwezi ukawa na hizo zote tena uwe umehuishwa katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende katika kitabu cha Warumi 8 kuanzia mstari wa 11 ili tujue ya kwamba naye mwili huu kama naye unahitaji kuhuishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana wengi wamejidanganya wakisema ya kwamba sijui mwili nini, sijui mwili na matendo yao utaashwa duniani. Hebu tuingie katika neno la Mungu katika Warumi 8 kuanzia mstari wa 11. Neno linasema yaje? Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni kusemaje? Neno limetueleza vizuri sana ati ya kwamba kama Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, atahuisha na miili yenu iliyo hali ya kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni kusemaje? Niko uhai, Bwana Yesu apewe sifa, na mwili wangu uko uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni kusemaje? Niko uhai mahali hapa duniani, pia nimepokea uhai wa milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana siwezi kaa tu na uhai Huu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nikikaa tu na uhai huu, Bwana Yesu apewe sifa, hauwezi ukaniwezesha kuachana kiburi cha dunia. Nikikaa na uhai huu tu, Bwana Yesu apewe sifa, hauwezi ukaniwezesha kuachana na tamaa ya mwili, bali lazima nipokee uhai wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na uhai wa mbinguni ni wakati na ambapo ninapoenda pale ninazikwa pamoja na Kristo katika ubatizo. Ni wakati ninapoenda pale tunazikwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo, ninapokea uhai mwingine ambao ni wa mbinguni na ni wa kuishi milele na milele. Kwa hivyo ni kusemaje, huwe uhai ni nani? Ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wakati unapokea Roho wa Mungu unahuishwa katika kiroho na unahuishwa katika mwili. Maana tumeona ya kwamba ni lazima miili yetu iwe imehuishwa kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika neno la Mungu katika kitabu cha Wakolosai 3 kuanzia 1 ili tujue ya kwamba ni matendo gani na njia gani ambazo tunastahili kuendeza nazo tukiwa hapa duniani. Maana tumejua na tumeona ya kwamba uhai wetu ulifishwa pamoja na Kristo, lakini tuko na mwili katika hapa duniani. Tunastahili kukaa namna gani? Maana tuna mwili hapa duniani, tuna viungo vya mwili, na tumejua ya kwamba na tumeona wale wote watakaokaa duniani na tamaa za mwili wataishi tu katika kifo cha roho, watakaa tu katika kifo cha roho. Lakini wale watakaojua ya kwamba walifufuliwa pamoja na Kristo watatafuta yaliyo ya mbinguni, wana watafikiria yaliyo ya mbinguni. Hebu tuingie katika neno la Mungu katika Wakolosai 3 mstari kuanzia mstari wa 5. Wakolosai 3 tuanzie mstari wa 5. Neno linasemaje? Basi visheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu. Basi visheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa baya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni kusemaje? Kama uhai wangu, Yesu alienda na uhai wangu, lakini niko na viungo. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na viungo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo Yesu ananiambia ya kwamba nifishe viungo vyangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya nini? Viungo vyangu nisisosifisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili unatamani sana, Bwana Yesu apewe sifa, matendo ambayo haistahili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana mwili unatamani tamaa kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Nisipofisha viungo vyangu, Bwana Yesu apewe sifa, kwa Roho wa Mungu, nisipofisha viungo vyangu katika neno la Mungu, nisipofisha viungo vyangu kwa neno la Mungu, Bwana Yesu apewe sifa, mwili huwa unakaa katika kutamani matendo mabovu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo neno limetuambia ya kwamba fisheni viungo vyenyu vilivyo katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo neno limenena katika Wakolosai 3 kuanzia mstari wa 5. Basi visheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Visheni viungo vyenyu vilivyo katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya nini? Wakati neno limetuambia katika Warumi 18 kuanzia mstari wa 11 ya kwamba kama Roho wa Mungu anakaa ndani yenyu, atahuisha na miili yenyu inayokaa katika hali ya kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni kusemaje? Kama mwili wako umehuishwa, Bwana Yesu apewe sifa, ni vyema ukafisha viungo vyako katika tamaa za mwili, ni vyema ukafisha mwili wako katika ukahaba, ni vyema ukafisha viungo vya mwili wako katika uasherati, katika ushawi, katika uganga. Maana tumeona hayo yote ndiyo ibada ambayo ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mwili kila wakati hutamani sana ibada ambayo sio ibada ya Roho Mtakatifu. Na ni kwa sababu ya nini? Ndugu yangu na dada yangu, kama mwili wako hujahuishwa, Bwana Yesu apewe sifa, na Roho wa Mungu, kama wewe hujafufuliwa na Roho wa Mungu katika ufalme wa mbinguni, viungo vyako na matendo yako kila sana kila wakati vitatamani sana kuingia, vitatamani sana kutembea katika tamaa. Na ni kwa sababu ya nini? Hivyo ndivyo unavyoona hizi nyakati na ambazo ni nyakati za mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta tuko katika hali ya nyakati za mwisho, tuko katika hali ya kanisa imekuwa nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaona ya kwamba kile ambacho Mungu anazaliwa ni matendo ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unakuta ya kwamba sisi, mimi nikiwa Mkristiano, wewe ukiwa Mkristiano, ukiwa dada wa Mkristiano, ukiwa ndugu wa Mkristiano, Mungu naye huwa anakula ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa kuanzia mwanzo Mungu alikuwa anakula. Bwana Yesu apewe sifa. Na kile Mungu alikuwa anakula ni manukato. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wakati wa Musa, wakati kulipokuwa kuna chinjwa, Bwana Yesu apewe sifa, kondoo, moto ulikuwa unaakishwa na kondoo inawekelewa pale kwa moto, moshi unaenda mbinguni, Mungu anakula manukato. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo hizi nyakati. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alipokuja duniani alitubatiza na ule moto. Bwana Yesu apewe sifa. Akatubatiza na Roho Mtakatifu ili ndani yetu dhabihu iwe kamili, dhabihu iwe ni moto. Bwana Yesu apewe sifa. Ili unapohubiri Mungu anakula manukato. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoimba Mungu anakula manukato. Unapofanya kazi nzuri ya Mungu, kile Mungu huwa anakula ndani yako ni manukato. Bwana Yesu apewe sifa. Ile manukato inayotoka ndani yako ikiwa kama moshi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa wakati wa Musa Mungu alikuwa anakula moshi uliokuwa unatoka katika pale kwa kondoo, lakini ile kondoo ilikuwa ni Yesu Kristo. Wakati Yesu aliposulubiwa, yeye akawa ndio ile kondoo na akaingia ndani yetu. Hivyo ni kusemaje? Huwezi ukamwabudu Mungu akiwa nje yako. Huwezi ukamwabudu Yesu Kristo akiwa nje ya mwili wako, akiwa nje ya roho yako. Maana hapo tunaona ya kwamba Yesu alitubatiza na akaingia ndani yetu kwa njia ya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa njia ya ubatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tuwe hai. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni vyema uwe hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa ukiwa hai kwa sababu ya ufalme wa mbinguni, tumeona tamaa ya mwili haiwezi ikaonekana ndani yako. Lakini kumekuja mahubiri mengi hapa duniani ya kusema ya kwamba Mungu anatazama roho peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo unavyoona ya kwamba watu wamekufa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, bali wamekufa mwili kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Na tumeona katika Warumi 8:11, huu mwili tunaokaa naye duniani, huu mwili unaokufa unafufuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati unaposema ya kwamba Mungu anaangalia roho peke yake, mwili wako umekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mwili wako utatamani ni ibada ya sanamu, kwa sababu mwili wako hauko hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mwili wako kila wakati utatamani tamaa baya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili wako utatamani ukahaba, mwili wako utatamani usherati. Kwa sababu ya nini? Haujahuishwa na Roho wa Mungu, haujahuishwa kwa njia ya ubatizo, haujahuishwa na neno la kweli. Kwa sababu ya nini? Wakati unaposema Mungu anatazama tu roho peke yake, hana haja na mwili, mwili wako ndio ambao unaotembea katika hiyo njia. Bali neno limetuambiaje katika Wakolosai 3:5, fisheni viungo vyenyu vilivyo katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Na tumeona viungo hizo ni gani? Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema tufishe viungo vyetu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana viungo ndio vinatamani ibada ya sanamu. Visheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa baya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. 6. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. 7. Katika hayo ninyi nanyi mulitembea zamani mulipoishi katika hayo. Basi 8. Lakini sasa iwekeni mbali nanyi haya yote, hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo kuwa kwenu mwenu, msiambiane uongo, kwa kuwa mumevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotunenea, kwa maana kile tukiwa dunia kinafanya tumkosee Mungu ni hizi viungo vya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna kitu kinafanya tupotee katika njia ya Mungu, kama kuna kitu kinafanya tuondokewe na Roho wa Mungu, ni kwa ajili hii viungo hivi vilivyo duniani. Na neno limetuambia ya kwamba visheni viungo vyenyu vilivyo katika dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati unaposema tu Mungu anaangalia roho peke yake, unaonyesha ya kwamba hana haja na mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Bwana Yesu apewe sifa, ya kusema ya kwamba Mungu anatazama roho peke yake, mimi mambo yangu ya mwili Mungu hana haja na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndugu yangu, dada yangu, ni matendo gani Mungu atakayo ya hukumu? Bwana Yesu apewe sifa. Ni ile matendo inayofanywa na huu mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio itakufuata baba tu baba hadi katika kiti cha hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu ya nini? Utakuta ya kwamba wakati ulipopinga kufufuliwa huu mwili ulikuwa mmekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa umekufa, lakini sio pamoja na Yesu Kristo. Ulikuwa umekufa kwa sababu ya matendo ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mwili wako ulitamani ibada ya sanamu, badala utamani ufalme wa mbinguni, badala ufikiri ufalme wa mbinguni, badala utafute yaliyo mbinguni, ulitamani, Bwana Yesu apewe sifa, matendo ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Ulitamani matendo yaliyo duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu ya nini? Hukuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hukuwa hai. Na ndivyo unaona katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:2, Yesu anasema ya kwamba imarisha mambo iliyosalia kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sikuona umekamilika mbele za Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo kumekuwa watu wengi, tunaona ya kwamba watu wako hai, Bwana Yesu apewe sifa, lakini wamekufa katika kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Na tumeona ya kwamba yule mtu amekufa kiroho, Bwana Yesu apewe sifa, ibada ile anayotolea Mungu ni ibada ya sanamu, na Mungu hawezi kukaa katika ibada ya sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yeyote aliyekufa roho, Bwana Yesu apewe sifa, tumeona matendo yake ni kupenda dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Na tumeona yeyote mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na tumeona katika waraka wa Yohana 2:15, tumeona matendo ya dunia ni gani. Bwana Yesu apewe sifa. Na tumeona matendo ya dunia ni tamaa ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona matendo ya dunia ni tamaa ya macho. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona matendo ya dunia ni kiburi cha uzima huu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo unaona watu wameingiwa na kiburi hizi nyakati za mwisho, wamekataa Roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu hawamuoni. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hawapendi Roho wa Mungu, lakini tumeona Roho wa Mungu ndiye msaidizi wa mwili huu, maana mwili huu hauwezi ukaabudu Mungu na njia nzuri usipokuwa na Roho Mtakatifu. Mwili huu hauwezi ukatoa ibada iliyo na manukato mazuri usipokuwa na Roho wa Mungu. Na wakati unapobatizwa unapokea Roho wa Mungu. Bali nyakati hizi watu wamekataa Roho wa Mungu, watu wamepiga Roho wa Mungu wakisema ya kwamba sisi tuliokoka hatuna haja na kukanyaga nyayo za Yesu Kristo. Unasikia wengine wanasema ya kwamba ati ya kwamba hakuna dhambi, Yesu alibeba zote. Kwa hivyo hata ukizaliwa unazaliwa ukiwa mtakatifu, ukizaliwa unazaliwa umeokoka. Hiyo ni kujidanganya, kwa sababu Yesu Kristo wakati alipokuja duniani kuna hatua alikanyaga ili akamilishe haki yote, na hiyo hatua mwanzo wake alitembea na kukuta Yohana Yorodani, na alianzia hapo ili akamilishe haki yote. Alibatizwa, na wakati alipobatizwa mbingu ilifunguka, jiwa ikashuka ikiwa na Roho Mtakatifu, mbingu ikapanuka na kukasikiwa ya kwamba huu mweleweni ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni kusemaje? Mimi nikiwa Mkristiano lazima nifuate nyayo za Yesu Kristo. Siwezi nikasema hakuna dhambi, Bwana Yesu apewe sifa, na bado sijaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Siwezi kusema hakuna dhambi na sijafufuliwa ili mwili wangu ufufuke. Hiyo tu ninaendelea na kutoa ibada ya sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale wote wanaotoa ibada ya sanamu, tumeona ibada ya sanamu ni gani? Tumeona ni washerati, tumeona ni ukahaba, tumeona ni matukano. Hiyo yote sio ibada ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukatoa ibada ya sanamu ati tueleze ya kwamba utaingia ufalme wa mbinguni. Hiyo ni kujidanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni kusemaje? Ni lazima hizi nyakati tuwe hai. Bwana Yesu apewe sifa. Tumngojee Mungu tukiwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi tukagojea Mungu tukiwa wafu tena, na alikuja wakati tulipokuwa wafu. Haiwezekani tena aje atukute tukiwa wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi akaenda na sisi. Bwana Yesu apewe sifa, maana alitufufua. Bwana Yesu apewe sifa, katika kiroho na katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ndugu yangu na dada yangu, huu mwili hata kama utakufa, Bwana Yesu apewe sifa, utaashwa tu ukiwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna mauti mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mauti iliyowekwa na Mungu katika ziwa la moto, na kuna mauti hii Tunayokufa tukiwa dunia. Kuna mauti ya mwili na kuna mauti ya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bali Yesu Kristo alituhisha mauti ya mwili na alituhisha mauti ya roho. Unapokaa duniani ukiwa Mkristiano, huwezi ukakaa na mauti ya mwili, lazima ukae na uhai wa mwili na uhai wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale watakaofika katika ufalme wa mbinguni wako roho, wako uhai katika roho na wako uhai katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huwezi ukatuambia ya kwamba wewe uko hai tu katika mwili lakini uko umekufa katika roho, na utuambie ya kwamba unatoa ibada ya Bwana Yesu Kristo. Hiyo ni kujidanganya. Tunaona ya kwamba usipokuwa hai katika roho na usipokuwa hai katika mwili, huwezi ukatoa ibada inayolingana na matunda ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu na dada zangu, hizi ndizo nyakati za hatari, hizi ndizo nyakati za mwisho, hizi ndizo wakati wetu wa kujiandaa vizuri ili tuwe hai na tumekamilika kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Na ndivyo Yesu anatuambia kwamba tumalishe mambo inayostahili kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna mambo yanastahili kufa kwa sababu ya nini? Hata kama tutaendelea na mambo yetu tukiwa wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa unaona hizi nyakati, tazama katika televisheni, tazama katika media, tazama kila, yani mambo inaonekana na tunayosikia yanastajabia. Kwa sababu ya nini? Watu bado wamekataa kuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamepiga, Bwana Yesu apewe sifa, ukamilifu wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio imefanya unaona ya kwamba kanisa liko na watu, lakini Mungu anaona mifupa mikavu. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa katika kanisa, Bwana Yesu apewe sifa, anaona ukiwa mifupa mikavu, ili hali Yesu alikuja na akatufufua tulipokuwa mifupa mikavu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda kila kanisa, kila saa, kila wakati ili utabiriwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ati wewe sio mifupa mikavu, lakini bado unaendelea kutembea katika ibada ya sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni kusemaje? Ni lazima tujue ya kwamba Yesu alitukuja ili tulipokuwa mifupa mikavu. Wakati nilipokuwa mfupa mkavu, Yesu alinitabiria, nikapata nyama, nikapata mishipa na nikapata pumzi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa niko hai siku ya leo, na sio uhai huu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ukitembea kwa ajili ya uhai huu, ushindwe kuna uhai mwingine wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Utatembea katika tamaa, utatembea katika kiburi, ukidhani ya kwamba kuwa uhai huu ni kukamilika kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hiyo ni kujidanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa uhai na uhai huu hata upata utajiri, usipokuwa uhai katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni bure kwa ufalme wa mbinguni. Uwe malikia, uwe king, uwe president na hujahuishwa katika ulimwengu wa kiroho, wewe umekufa tu, na ibada unaotoa ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni vyema tujiulize, hii tunaweza kaje ili tuwe hai kwa sababu ya ufalme wa mbinguni? Maana Yesu alikuja wakati tulipokuwa wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu akiwa wafu kwa ajili ya ulimwengu, yeye ametegana na Mungu na yeye ni adui wa Mungu. Lakini wakati atakapopokea dhabihu ya Yesu Kristo, yaani damu ya mwana wa Mungu, hapo ndipo atakapokuwa hai kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Wenyeji na wakaaji, ndugu zangu na dada zangu, tuishi nyakati za mwisho, tuishi nyakati za hatari. Ndugu zangu na dada zangu, sio tu tuseme ya kwamba tutaingia mbinguni kwa nafsi zetu, tutaingia mbinguni vile tunavyofikiria na mawazo yetu, vile tunavyofikiria na dhamiri zetu. Hapana, lazima tuingie katika neno la Mungu ili tuchunguze vile Yesu alivyotunenea, ili tuchunguze vile ambavyo nyayo za Yesu Kristo alipokuwa duniani aliyotembea, ili tuchunguze mitume walitembeaje. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Manabii walitembeaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya nini? Hii ndiyo shida iliyo katika makanisani, hii ndiyo shida iliyo katika Wakristiano. Wanasema ya kwamba wameenda kwa Yesu, Bwana Yesu apewe sifa, lakini wameacha neno lake nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu anapotuona tunaenda kwake na tunaasha neno lake nyuma, naye anarudi katika neno lake anatuasha. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema tujue ya kwamba Yesu anakaa kwa neno lake, na wakati tunampiga tunapiga neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukasema ya kwamba unaenda kwa Yesu bali umeasha neno lake. Hiyo ni kujidanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema uende na Yesu ukijua ya kwamba yeye ni neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo unaona hizi nyakati ni nyakati za mwisho, ni nyakati za Mwisho, bali tunaona ya kwamba yale yetu aliyosema yanakataa kutimia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana mitume walifanya miujiza, walifanya maajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasi hizi nyakati ni nini imefanya miujiza isifanyike? Ni kwa sababu ya nini? Ibada tunaotoa, Bwana Yesu apewe sifa, ni ibada ya sanamu, ni ibada ya tamaa za mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana watu walisema Mungu anaangalia roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kufanya usherati sio dhambi, kufanya ukahaba sio dhambi, kuwa katika tamaa ya mwili sio dhambi, maana Mungu anatazama roho. Lakini tunaona ya kwamba ni lazima uwe umehuishwa katika mwili huu ili uachane na uasherati, ili uachane na ukahaba. Ndugu yangu na dada yangu, Bwana Yesu apewe sifa. Maana mahubiri ni mengi hapa duniani hizi nyakati za mwisho, lakini wale watakao shida ni wale watakaojua ya kwamba mwili ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukawa na usherati na mwili wako udumu katika hekalu la Mungu. Huwezi ukawa na ukahaba na mwili wako udumu kuwa hekalu la Mungu. Huwezi kudumu katika uchawi na mwili wako uwe hekalu la Mungu. Huwezi ukadumu katika matukano na mwili wako udumu kuwa hekalu. Hiyo ni kujidanganya. Ni lazima uachane na hayo yote ili Mungu ahuishe mwili wako katika mambo yote ya kweli, ili Mungu ahuishe mwili wako katika usafi na utakatifu, na ili afunike dhambi yote ya ukahaba, dhambi yote ya uasherati, dhambi yote ya kuwa wachawi na mambo zinginezo ambayo tumeambiwa na neno la Mungu. Hiyo ndio imefanya kanisa la nyakati hizi liko uhai lakini limekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu ya nini? Lilishindwa ati ya kwamba mwili ni hekalo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine unakuta ya kwamba wamejenga manyumba iliyo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wamejengea Mungu manyumba hadi kule sijui ni wapi, manyumba makubwa makubwa, akidhani ya kwamba yeye mwenyewe anakaa kwa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hakai kwa nyumba, yeye alikuja wakati tulipokuwa tumekufa kwa ajili ya dhambi, na akatuhuisha na akafanya mili yetu kuwa hekalo lake, na akafanya roho zetu kuwa nyumba yake. Hivyo ni kusemaje? Huwezi ukatuambia ya kwamba utaabudu Mungu kama akiwa ndani ya nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema ukaabudu Mungu akiwa ndani ya mwili wako kama hekalu, akiwa ndani ya roho yako kama nyumba yake, maana ndiyo imekuja mazao ambao Mungu amezaliwa hizi nyakati na kanisa la nyakati hizi ni mazao yanayolingana na ibada ya sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tumeona hiyo yote ni ibada ya sanamu, na Mungu atawahukumu walioabudu sanamu. Mungu atawahukumu waliotoa ibada ya sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa ndipo tunapojua ya kwamba tuko nyakati za hatari, tuko nyakati za mwisho. Ni wakati wa kuamuka, ndugu zangu na dada zangu, ili tuwe hai kwa sababu ya ufalme wa mbinguni, ili tuwe hai kwa sababu ya Roho wa Mungu, ili tuwe hai kwa sababu ya kweli. Lakini ndugu yangu na dada yangu, Yesu akikuta tu kanisa lake limekufa na alilifufua, hapo hapo unakuta ya kwamba hawezi akaenda na mtu aliyefufua na amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nyakati za hatari, ni nyakati za mwisho. Yesu amekaribia kurudi. Na je, atakukuta bado ukisema ya kwamba Mungu anatazama roho, mimi mwili wangu nitaendelea na matendo yake? Lakini kuna swali nitakuuliza. Bwana Yesu apewe sifa. Mpazi alipoenda pale shamba, Bwana Yesu apewe sifa, mwingine alipanda boga, mwingine alipanda mahindi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati wa mavuno unapoenda katika pale, unakuta mahindi ingine imeoza, ingine ni nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nani utakayeuliza? Bwana Yesu apewe sifa. Na ujue wakati mahindi inapokuwa inakuwa na mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mahindi ina mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati hiyo mahindi ilipokuwa ikiwa kidogo, ulipalilia. Wakati isipokuwa haijazaa, Bwana Yesu apewe sifa, ulimwagilia fertilizer na kaweka vitu vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hadi huyo mwili wa mahindi ulipozaa, Bwana Yesu apewe sifa, ulienda ukatazama yale mazao imezaliwa na ule mwili wa mahindi. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati ulipokuta ile mahindi imezaa, imeoza, Bwana Yesu apewe sifa, ni nini utasema ya kwamba wakati huu mahindi hii nilipokuwa nikipalilia mimi siku yape dawa yote, siku yape na hivi na hivi, diposa imenipatia mawazo mahindi imeoza. Hivyo ndivyo unavyoona ya kwamba mwili wetu, Bwana Yesu apewe sifa. Ndio utanajisi roho. Bwana Yesu apewe mwili wetu, ndio utanajisi nafsi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana matendo yanayofanywa na mwili ndio inafanya roho ichafuke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana mawazo mabaya inayotoka ndani yetu, Bwana Yesu apewe sifa, mwili inafanya, Bwana Yesu apewe sifa, na inafanya moyo wetu uharibike na unajisike mbele za Mungu. Kwa hivyo ni kusemaje, neno la siku ya leo lilikuwa kuwa uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Na tumesoma neno sana na tumeona ya kwamba ni lazima tuwe hai. Bwana Yesu apewe sifa. Huu mwili unaokufa, Yesu alifufua huu mwili katika kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Unapotembea njiani, ujue ya kwamba mwili wako umehuishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maovu hayako ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu mwili wako umehuishwa. Kwa hivyo ni vyema ujue ya kwamba mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na wakati mwili wako na matendo yako ni ibada ya sanamu, Roho wa Mungu hakai ndani ya viungo vinavyotoa ibada ya sanamu. Na tumeona ibada ya sanamu ni ukahaba, ni usherati, ni ugovi, ni matukano. Hayo yote tumeona, hiyo ndiyo ibada ambayo ni ibada ya sanamu. Kwa hivyo ni kusemaje, ni vyema tuwe hai kama kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema tuwe hai. Bwana Yesu apewe sifa. Tusipokuwa hai, Bwana Yesu apewe sifa, hatuwezi, mwili ukiwa haujahuishwa, Roho wa Mungu kama hakai ndani yako, neno la Mungu ni chakula, haiwezi ukakula. Bwana Yesu apewe sifa. Haliwezi likaingia ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema tuwe hai kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo neno limetuambia katika Wakolosai 3:1, kama mulifufuliwa pamoja na Kristo katika ubatizo, yafikirini yaliyo mbinguni, yatafuteni yaliyo mbinguni, kwa maana mulikufa na uhai wenyu uko ulifishwa na Mungu, na ataufunua wakati atakapofunuliwa katika utukufu. 5 inasemaje? Visheni viungo vyenyu vilivyo katika nchi, uasherati, ugovi, ukahaba, hiyo yote ndiyo ibada ya sanamu, ili mkafanyike upya. Bwana Yesu apewe sifa. Ili matendo ya kale na mambo ya kale Yesu Kristo asikute ya kwamba mnatembea katika zamani za ujinga uliokuwa mkitembea katika kuabudu miungu mingine na katika ibada ya sanamu. Kwa hivyo nisemeaje mimi, watu ya Mungu, ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Simameni wima, Yesu Kristo anakuja, na tukijua ya kwamba yeye ni mtakatifu, yeye ni msafi, yeye hatembei na wachafu. Ndugu zangu na dada zangu, kuingia mbinguni hatutaingia kwa mawazo yetu, kuingia mbinguni hatutaingia vile ambavyo tunavyofikiria, bali kunaye mmoja atakayetuwezesha tukaingia katika Yerusalemu mpya. Kwa hivyo kama kanisa la Mungu, ni nyakati za mwisho, ni nyakati za kujiandaa, ni nyakati za kuimarisha mambo yanayohitajika kufa ili tuwe hai kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Yangu niseme nini? Tumeona ya kwamba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa, yeye hakubatizwa na moto. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna wengine wanasema watabatiza watu na bendera. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi ukabatizwa na bendera ati kusemekane wewe uko hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi ukabatizwa na maji ya kikombe usemekane ati ya kwamba wewe ati umehuishwa, umefufuliwa. Bwana Yesu apewe. Hiyo ni kujidanganya. Lakini kuna ukweli ulio katika neno la Mungu ili uwe hai. Bwana Yesu apewe sifa. Katika neno la Mungu, katika Petro Matendo ya Mitume 2:38, hapo ndipo utakapokuja yule mtu ambaye amehuishwa. Neno linasema ya kwamba wakati Petro alipofika pale alihubiria watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Na walipochomwa mioyo yao, Bwana Yesu apewe sifa, walimuuliza tufanye nini? Naye Petro akawaambia kwamba tubuni kila mmoja na mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni kusemaje, yule aliyetubu, yule aliyebatizwa, yule aliyepokea Roho wa Mungu, huyo amehuishwa, yeye ako hai, yeye hufikiria mbinguni, yeye hutazama ya mbinguni, yeye hutafuta ya mbinguni, yeye hufisha viungo vyake ili visiingie katika ibada ya sanamu. Kwa hivyo niseme nini, Ya siku ya leo. Mimi yangu niseme hivyo, ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari, ni wakati wa kuamuka ili tuwe hai. Yesu asikuje ya kwamba atukute bado tumekufa, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Hebu na tuombe kwa ajili ya hiyo neno la Mungu, maana Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa kweli. Kila tendo na kila njia tuifanyao duniani isipokuwa imefurahisha Mungu kuna hatari, lakini yale tuyatendayo yakimfurahisha Mungu, yeye atatupea taji na uhai wa milele. Hebu na tuombe. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya hiyo neno lako mtakatifu wa mbinguni. Ulikuja wakati ambapo tulipokuwa wafu katika dhambi na ukatufufua Mungu wa mbinguni, na sasa tuko hai, na ukija Baba utatukuta tukiwa hai kwa ajili ya ufalme wako Baba. Umetuambia tufikiri yaliyo mbinguni, tutazame yaliyo mbinguni, tueleze Baba wa mbinguni, ili viungo vyetu tulivyo navyo katika dunia Baba wa mbinguni, tusiabudu ibada ya sanamu, maana tumeona ya kwamba ibada ya sanamu, Mungu wa mbinguni, wale bado hawako hai, wanaendelea katika ibada ya sanamu, lakini wakati tulipokufa katika ubatizo ulitufufua Mungu wa mbinguni. Twakushukuru Baba wa mbinguni, twasema ni asante Mungu wa mbinguni. Kumbuka kanisa lako Baba la nyakati za mwisho Mungu wa mbinguni, ili likamilike Baba kwa jina la Yesu Kristo. Uwabariki wote Mungu wa mbinguni watakaosikia neno lako Mungu wa mbinguni, wape uelevu Mungu wa mbinguni, wape hekima ya kujua Mungu wa mbinguni hili neno vile ambavyo Mungu wa mbinguni Baba umelinena katika jina la Yesu. Twakushukuru Baba, twakuinua Mungu wa mbinguni, wabariki wainua Baba, waliofungwa wafungue Baba, ili watoe ibada inayolingana na matunda ya Roho Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kwa pendo la Mungu wetu, kwa ushirika wa Roho Mtakatifu, Mungu wa amani awe pamoja nanyi katika jina takatifu la Yesu Kristo. Asanteni sana.